Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana.
Muliro w'Imana wake wake, muliro w'Imana wake wake.
Umuriro w'Imana wake wake, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana.
Muliro w'Imana wake wake, muliro w'Imana wake wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
34e Cadastre Zimbwe, Jimbo Nundu, Jimbo Asongo, Kakamba, Carmel Fizi, 7e Grace. Wa kwanza mara moja wanaingia na wanajaribu kufanya mambo chapu chapu kama vile sio kukawia kawia, hata mwendo wa haraka.
Mbona mbona ewapara ile nya ungana nani lo nani leni och leni ochiri twala kaza mani
Eche tengiva hao na hana.
Anu liche onu alonu wani o onu ichimbola iyo onu me iyo lonu
Iyo no shichimbola.
sasa anu shi anu yalo.
Okele wiya cha.
Kiti cha enzi, ili kulipa kila mtu kadiri ya matendo yake aliyotenda. Hapo atakapokuja Mwana-Kondoo katika utukufu wake, na mataifa wote watakusanyika pamoja naye, ndipo watakapoketi katika kiti cha enzi,
Ule nani lesole nani uno ungwe cameraman.
Raja.
ili kulipa kila mtu kadiri ya matendo yake aliyotenda.
Ukemba nani?
Munda kwa kina tuko basa.
Ashimbo ao ya neki wapasho sangali anwaza. Ao ya ende kyana kushina kwa.
Katika tanuru iwakalo moto hapo ndipo kulia na kusaga meno milele na milele. Wote watatupwa katika tanuru iwakalo moto na kusaga meno milele na milele. Waaminifu watavikwa taji za aina mbalimbali. Waaminifu watavikwa taji za aina mbalimbali kadiri ya matendo waliyotenda duniani.
Mbona jitembelea tu?
Mengi tuliyoyapitia, hakuna anayesahau. Tunapoyakumbuka kweli mioyo yetu yasononeka. Nyumba zilichomwa moto, watu walipigwa vikali,
Nawela e babembengena. Bitosele motumbya, bitosele mbile. Tabia itana toiti, na bitobele ya ale. Nalela, nawela e babembengena. Nalela, nawela e babembengena. Bitosele motumbya,
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru na tutakwenda kukaribisha wageni wetu, na tunaanza kukaribisha hapa viongozi wa UCRM, kwa upekee askofu pamoja na mama, tunasema muwe karibu katika jina la Yesu.
Tunakaribisha wanamemba wote wa SEA na coordination, muwe karibu katika jina la Yesu. Tunakwenda kukaribisha mareverend pasteur wote wa makanisa zote za SSA, ya Uhuru na ile ya Uamsho. Tunasema muwe karibu katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kukaribisha majirani wetu wengine ambao walipenda kukusanyika pamoja nasi. Kama wewe hauko wa hizi kanisa ambazo tumetaja hapa, tunasema nyote muwe karibu katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kukaribisha maakse zetu, watu kutoka katika akse zetu, kama vile akse, tunaanza na akse ya Tanganyika. Watu kutoka Tanganyika ambao leo njoo yao ya kwanza kufika, tunataka tu wasimame, wawe wima, wawe wima. Watu kutoka Tanganyika, watu kutoka Tanganyika, asante. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Watu kutoka katika sekta yetu ya Mtambala, kama wako simama tu tupungie mkono. Sekta ya Mtambala wala ambao kuwa, asante, Mungu awabariki.
Haleluya.
Mrudie nafasi yenu.
Asante.
Mawili kuvunjika mwili na mawili kuruka kama tai, kama kerubi, kama serafi, kama mtu. Watu watubu na waamini na kuokoka na kubatizwa. Tajarisheni injili la Mungu, enendeni ni kutuma wa mishonari, wainjilisti, wahudumu, wainjilisti, watu wote wahudumu, kutuma huku na huko ni wakati wa kutuma, kwa sababu wa mwisho huu ana numero 6 wa mwisho huu atatakasa kanisa na kulichukua kanisa. Wa mwisho huu ataanza na utakaso. Pili, maendeleo ya kanisa. Tatu, kukua kwa kanisa. Nne, ni kuefanya nendeni, kutuma wainjilisti, wamisionari, wahudumu, watu wote wafanye huduma. Mungu tunaomba, Mungu tunakuomba. Huduma ya ile kuchukua kwa kanisa. Kanisa litachukuliwa kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wale watakaopokea damu ya mwanakondoo, watakaooshwa na damu ya mwanakondoo wataingia bila kuonja mauti, kama vile Elia, kama vile Enoke, kama vile Musa. Watakaingia kwa sehemu ya pili, watapita kwa njia za mateso. Sura ya 6, hukumu ya Mungu itakuja watu wote na vitu vyote. Haleluya. Ndipo injili hii kwa mwisho huu atakapotenda na kufa, kwa mwisho huu atakawia, atatumika miaka 3.5 hadi 5, kanisa kuchukuliwa. Sante Yesu mizigo nalipa katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Iwe. Bwana asifiwe. Ninaitwa Etiaere Aluba na niko mtoto wa hapa. Inakuwa miaka miwili siku pamoja na nyinyi. Nimetumwa Kinshasa kwa kazi, nimefanya miaka miwili. Nilipomaliza kazi hiyo, Mungu nikamuuliza, nataka rudi nyumbani, ninaenda nifanye nini? Usiku nikaoneshwa mambo mawili. Nilioneshwa, nilikuwa fasi, sijue kama ilikuwa Baraka wala wapi. Hapo nikaona ngambo za milima kumetoka moto. Moto yaani sio moto inafanana ya volcan, lakini ni vent ndio ni pepo. Pepo ya moto inakuja na kasi kabisa kubwa kubwa, na inaangamiza kila nyumba. Ile unapoona ile moto unajiuliza, unasema labda ukimbilie baharini. Ile wakati unasema nikimbilie baharini, unakuta inakuwa karibu yako, hapakuwa muda wa kukimbia. Na unapoangalia ngambo ya juu, moto inakuja, pembeni nako kunakuja ingine, yaani ililamba kabisa. Nilipomaliza ndoto hiyo, nikaonyeshwa tena mwaili ile nafasi ingine, kwa sijui kama ilikuwa ile vile wala village sijui. Nikaona ng'ombe nyingi kama vile moto ilivyokuja, ng'ombe nazo ng'ombe za mapembe nyingi nyingi zinararua watu njiani kabisa. Zilipofika mahali nilipo, Mimi nilibaki imara tu pale. Nikaziambia tu kwa jina la Yesu. Mara mbili tatu nikaona kwenye zilikuwa zikasimama zote na habari ikaishia hapo. Nilipomaliza kuona mambo hayo mawili, ikawa muda sasa wa kuangalia mabaki, kuona nyumba ngapi zimeungua, watu wangapi wameangamia. Niliona bichike, ndio bichike achike fasi kwenye pamepita moto kabisa, unaona achike Yes, moto kabisa imeunguza kabisa, mpaka nikaanza sema, je, mbona niliona moto ilipita fasi fulani, watu wa ile nyumba wangali nini na nini? Nikauliza Mungu, unaniambia niende huku nyumba, unanipa mambo haya mawili, maana yake nini? Basi jana nikaambiliwa nitoe neno. Nikauliza Mungu, utasema nini kuhusu jambo hili la tumrudilie Mungu na Mungu atuondolee laana? Nikaona hiyo picha tena, ile moto imekuja na picha ya ng'ombe zimekuja, mambo mawili. Sasa katika neno la leo, haleluya, sisi tutazungumzia jambo moja lenye linaitwa laana inayopata mtu anayekimbia wito. Amena. Si mnaona tumeambiliwa katika kitabu tunachosoma cha Kumbukumbu la Torati 30, tunaanzia hapo hadi 10. Basi msomaji atusomee. Utakapomrudia
Atakakupeleka Bwana Mungu wako, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote nikuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena, atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko aliyokutawanyia Bwana Mungu wako, watu wako waliotawanyika wakiwako katika ncha za mbingu za mwisho. Kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa. Mstari wa 5, atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Bwana Mungu wako atakutahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. 7. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Mstari wa 8, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
9. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atakufurahia tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahia juu ya baba zako, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Amen. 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 Tunaambiliwa tangu juzi kwamba tumrudilie Mungu ili laana zote zitoke. Na hizo laana zimevutiwa, zimekogotwa na watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Wapagani wao laana haina problem tena, wao wanakuwa tayari ndani. Ikiwa kunasemekana laana ni ajili yetu sisi. Sasa leo nilipomuuliza Mwenyezi Mungu, nitasema nini kenye unapenda kutufunulia ajili ya kitu tumesahau, kitu tumeacha, kitu chenye hatutii sauti ya Mwenyezi Mungu, ni kitu gani Mungu nanituma niambie taifa lako? Mungu akaniambia soma vizuri neno hilo. Inasema usipotii sauti yangu. Ni hivyo eh? Msipotii sauti yangu, basi laana inakuja nyuma yenu. Tumefundishwa mengi. Alafu mimi nimetuma niwaambie kwamba leo Mungu anakumbusha wale wote wana sauti ya Mungu waliotumwa na hawakutii, wanaleta laana. Labda wewe na mimi ulisikia sauti ya Mungu akakwambia nenda fasi fulani, fanya kitu fulani. Tumeshaambiliwa mambo mengi tangu juzi mpaka jana kuhusu tabia, mwenendo. Sasa hii leo inakuwa kuhusu wito na maneno tunayozungumza katika kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati yanahusu Waisraeli. Waisraeli waliitwa na Mungu kwa shabaha fulani ya kuleta wokovu. Miongoni mwao kuzaliwe mkombozi atakaye komboa ulimwengu, atatoka katika kabila hilo. Wito wa Mungu una sababu kuu, ni wokovu. Hiyo proje ya Mungu ilianza tangu shamba la Edeni, wakati Adamu na Hawa wamemkosea Mungu. Ni hapo laana imeanza, kutokumtii Mungu, kutokutii sauti ya Mungu, kutokutii wito. Adamu na Hawa wamepewa wito wa kuchunga ardhi, wa kuchunga Edeni, wa kulima na kufanya kila kitu, wakakatazwa wasile ile tunda la mema na mabaya. Wamekula na laana ikaingia. Laana ikaingia ndani ya mwanadamu. Mwanadamu kitu cha kwanza akamkimbia Mungu, akakimbia Mungu, akajificha. Laana, tendo la kwanza linaonesha una laana, wewe unakataa Mungu, unajificha. Mungu anaposema, Mungu anapokuja, Adam upo wapi? Ninajificha. Basi Mungu akalaani ardhi Ajili ya dhambi ya Adamu na Hawa. Ila Mungu akaandaa ukombozi. Akasema kwa mwanamke na kwa shetani kwamba kizazi cha mwanamke kitakuponda kichwa. Yesu, Mungu alizungumzia juu ya mwanadamu aliyezaliwa Yesu Kristo. Lakini tangu shamba la Edeni Mungu kwa kuwa alimpenda mwanadamu, akawa na upendo mwingi juu ya mwanadamu, basi akamtoa mwana wake wa pekee, akatoa program kwamba atamkomboa mwanadamu. Sasa Mungu kwa kuwa alipatia mwanadamu kuchunga ardhi, ilibidi Mungu tena atumikishe mwanadamu, apitie mwanadamu ili amkomboe mwanadamu. Na kwa kumpitia mwanadamu lazima Mungu achague mwanadamu mmoja, hata achague mtu mmoja. Katika programu yake akamchagua Ibrahimu. Msiwaze Ibrahimu ndio alikuwa mtu wa kwanza duniani, hapana. Ibrahimu ni mtu kama wewe na mimi. Kwanza Ibrahimu alikuwa anatumika katika nyumba ya uchawi. Watafiti wanasema baba yake alikuwa kuhani wa Sin, kama mwezi, quelque chose comme ça. Mwezi. Mpagani hakuwa anajua Mungu, hakuwa anaabudu vingine vingine. Ila Mungu kwa upendo wake akipenda mtu anapenda mtu. Bwana asifiwe. Mungu akikuja ni neema, ndugu zangu. Kuna mara kwa mara watu wanasema kwa nini huyu ndio anajiita hapa, yeye alikuwa na Mungu, kwa nini wanajiita Mungu wangu, kwa nini hao wanajiita hivi na hivi? Hapana, twende pole pole. Ibrahimu alichaguliwa na Mungu ili atimize programu ya Mungu. Mungu alimpa lengo mawili, awe na taifa sawa, na katikati yake ulimwengu mzima itabarikiwa. Mungu akamchagua na Mungu akafanya agano na Ibrahimu. Mungu anapochagua mtu anafanya agano naye. Sasa na Mungu akamwambia Ibrahimu, ondoka, nenda kwenye napenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Munipe masikio vizuri kwa kuwa leo ni moto. Huyo Ibrahim alipoitwa na Mwenyezi Mungu aliambiliwa toka nyumbani mwa baba yako. Anayeitwa anaambiliwa atoke. Unatoka nyumba, unatoka zambi, unatoka hiki, unatoka kile, unatoka na hiki, ili umfuate Mungu mahali anapopenda uende. Hiyo ni sauti ya Mungu. Tuisome chako baba Biblia. Mwanzo 12:1.
Mwanzo sura ya 12 tunaanza mstari wa kwanza. Bwana Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Amen. Amen. Ndugu zangu, tuko tunafundishwa mambo ya Tumrudilie Mungu ili laana ziondolewe. Na leo kitengo cha leo Mungu ameniambia nizungumze na watu kwamba wito, watu warudilie wito waliopewa. Sauti ulioambiliwa na Mungu, je, unaifuata? Na usipofuata sauti ya Mungu, matokeo yake unayajua? Wewe unawaza unakataa tu kutii, unawaza ni affaire yako privé. Kumbe nakogota laana nyumbani mwako, musosiete yako, na mwinchi. Ibrahimu aliambiliwa toka nyumba ya baba yako uende mahali nitakapokuambia. Toka. Kumbe tunapoitwa, mtu anapoitwa, jambo la kwanza anatoka. Unatoka mahali ulipo, unatoka tabia ulizokuwa nazo, unatoka mila uliyokuwa nayo, unatoka, unatoka, unatoka ili uambatane na Mungu. Usipotoka, laana inaingia. Je, ulipoitwa na Mungu ulitoka kitu fulani? Ulitoka uzinifu? Bwana Ibrahimu alikuwa katika nyumba ya kufanya nini? Kuunda, kutengeneza miungu. Mungu akasema hatuwezi tembea na wewe na uko katika nyumba hiyo. Toka baba yako na twende. Biblia inatuambia pale, neno la Mungu linasema Ibrahim akatoka, lakini akatoka na Lutu, hakuambiliwa kwenda na Lutu. Matatizo. Ibrahimu alitii na akaendelea na kukazaliwa Isaka. Kulianza zaliwa kwanza Ismail, kisha Isaka. Lakini Mungu hakupana ahadi kwa Ismail, akaenda kwa Isaka. Isaka naye akazaa Esau na Yakobo. Lakini Yakobo, Esau hakuambiliwa, vikaenda kwa Yakobo. Si mnaona katika wito wa Mungu, Mungu anachagua mtu mmoja mmoja, atakuacha wewe, anachagua huyu. Tusifie ile, tusifie ile. Na wakati tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, haileti tatizo na waza. Amena. Kwa kuwa wameitwa wakafanya agano na Mwenyezi Mungu. Mungu anapofanya agano na wewe, anaitwa Mungu wako wa agano alilofanya na wewe alipokuita. Na usipotii agano, Wabembe wanasema uimuneno mwe. Sio wewe tu, malheureusement na nchi yako inapata tatizo. Ibrahim akapewa baraka za kubariki watu wote kupitia Yesu Kristo. Israel sasa, watoto wa Yakobo walikumbushwa ahadi ya Mungu na baba yao Ibrahimu, baba yao Isaka, baba yao Yakobo, wakapewa ahadi. Musa alipokwenda kuwatoa Misri jangwani, wakafanya agano na Mungu. Ndani ya maagano haya mambo yote tunayosoma, Mungu anazungumza nao ni taifa lake. Sasa hawa jamaa wa Israeli hawa walioitwa na Mungu, kutokutii wito, kutokutii sauti ya Mungu, wamepigwa mapigo mengi. Ndio zile laana zinaambiliwa ambiliwa, kutokutii yale Mungu aliyosema. Turudi kwanza kidogo, tuingie sasa kwetu Kongo kidogo. Je, hizi laana za Israeli na sisi zitatupiga piga kweli? Wao waliitwa, esi na sisi tumeitwa? Wao wamepewa ahadi na agano. Je, na sisi tunayo kweli? Eske Yale waliopigwa wao, ikiwa walipata ahadi waliitwa wakapata agano, na ikiwa na sisi tulipata, tumeitwa tukapata agano, hamuoni kwamba tuko katika problem? Nilipoenda Kinshasa nilifanya utafiti nipate kujua lile Mungu alilosema juu ya nchi ya Kongo. Kweli nimekuta waandishi wengi, niko nayo katika kitabu changu tangu mwaka wa 1800 sijui na ngapi, Mungu amesema na manabii wasio Wabembe wengi kwamba nchi ya Kongo ni nchi inaitwa na Mungu. Hata presida wa Israel alipofika Kinshasa wakati wa Mobutu, aliambia Mobutu, chukua Biblia, iko na historia yangu yote ya nchi yetu yote. Kuko mapaje mwele Biblia inahusu nchi yako. Unaelewa mapaje? Kuna makaratasi mwe Biblia hii. President wa Israel kurasa aliambiaka President Mobutu wakati alikuja, akampa zawadi, chukua, soma hiki kitabu, mle ndani muna historia ya nchi yetu Israel. Pia nchi yako ina ukurasa wa iko amo nchi yako Kongo hii ina makarta, ina makurasa yake ndani. Sisi Israel, Mungu ametutumikisha ili wokovu uingie na tukapigwa kweli. Nyinyi Kongo, Mungu atawatumikisha kuandaa kanisa kurudi kwa Yesu Kristo. Amina. Nani anaamini ile? Kwa hapo tunaanza sasa mambo. Usipoamini mapigo iko. Juu kama Mungu amekuchagua na kwambia ondoka, fanya hiki na hiki. Usipoamini unajikogotea laana katika nchi yako. Niliposoma vitabu nikakuta maunabii chungu nzima inasema kuhusu nchi ya Kongo. Mungu ameichagua, wameonyeshwa nuru inang'aa, inatoka Kongo inaenda Afrika na ulimwengu mzima. Kongo itakuwa taifa kubwa. Nimekuta hata Wakinwa wanavijua. Kongo nzima ina hizo habari, lakini Kongo nzima haishughulikie hizo habari. Hapo ndio tatizo tuko nayo, shida. Mungu anatoa ahadi, anatoa tunaita mu français vocation ya nchi yetu, ila Wakongole bana ya français sasa bana ignore, wanasahau, hawajui, hawajali. Wanasema kwa vinywa tu Mungu amechagua Kongo, lakini kufuata sasa yale Mungu aliyosema kuyatekeleza inashinda Kongo nzima. Mungu akaniambia, nimekuleta hapa Kinshasa uone kama hawa watu wanatimiza wanalosema. Mimi kine nilienda, ilikuwa kama vile kutawa tu, sikuruhusiwa kwenda kila fasi. Nilikuwa naenda naoneshwa, angalia hivi, angalia hivi, angalia hivi, uangalia na niko nasema na mweye kwenu. Je, mkiendelea hivi mnawaza mimi na mweye tutaendelea salama? Cha pili, Kongo. Jana kwa nimepata neno nzuri kupitia mtumishi aliyehubiri jana kwamba laana inaweza toka kwa wachungaji. Nawaza na akasema na wakuu wa nchi, mkuu wa nchi wala wa viongozi wa nchi wasipotii yale Mungu anaosema, inakogotea laana nchi. Tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka wa 2019. Mnakumbuka mu français 23 juin 2019, mu stade de Martyrs, stade kubwa ya Kinshasa. Raisi, makanisa wote, watu Chungu nzima waliomba Mungu na kusema, Mungu, tunatia wakfu nchi ya Kongo iwe nchi yako, utawala utawale, ondoa giza iliyo juu ya nchi. Rais ndio alisoma maombi. Tukilinganisha na mafundisho ya jana, rais ametoka nchi kwa Mungu, sina kwa nchi ya Mungu. Sina kwa nchi ya Mungu. Je, sasa tumetekeleza tulioomba? Si tumejikokotea wenyewe? Huyu Mungu tunamwambia chukua hiki ni cha kwako. Sawa, nachukua. Na nakwambia tutembee hivi sasa. Je, tunatembea hivyo? Usipotembea hivyo unapigwa. Unajikokotea laana mwenyewe. Je, Wakongomani mnajua, nilisikia katika mafundisho hapo, wewe na watoto wako. Je, watoto wetu wanajua kama Mungu anapenda hii nchi? Je, tunayazungumzia watoto wetu? Je, tunawaambia kwamba ningali nchi ya Kongo siyashuka huku chini? Mimi wakati nilikuwa kule Kinshasa tarehe le 30 2023, balituitisha fa priere, nikawaza labda watakumbuka yale walioomba mu 2021. Imeshapotea, haiko tena mu program. Naambia mapasteur, sasa mwe mulishapewa nchi mwongozo, sasa mbona sioni mnapatia Mungu nafasi? Mwe peke mulibisema hadharani, chukua nchi. Bana kwambia papa, bishapita. Bishapita kwa Mungu. Mliwaza mlifanya mizaa ile le 23, mliwaza mnafanya michezo. Mbona mnajikokotea laana? Sasa ndugu zangu, Ibrahimu akaambiliwa toka. Ye ule anabebana na Lutu. Mwenye haiko mu projet ya Mungu. Wewe unapoitwa, unaitwa wewe mwenyewe, unakokotana na mwingine, unawaza Mungu atasema kingine kitu. Kimya. Ibrahim kimya, anaenda anakokotana na Lutu kule, mapambano inaanza kuja. Na wewe nchi ya Kongo ulisema Mungu kamata nchi, sasa inakuwa kitu kidogo unakokotana na Balutu. Na wewe mjakazi unapoitwa unaambiliwa unakokotana na Lutu. Je, huyu Lutu unawaza sasa takuletea magombano, sasa takuletea matatizo, si malaana hizo, mpaka ufanye nini? Uondoe. Ibrahimu alienda na Lutu njiani, magombano inakuwa wachunga kondoo wa Lutu na wachunga kondoo wa Ibrahimu wanagombana. Lutu, Ibrahimu akamwambia Lutu, tusigombane, tuko wandugu. Amena. Kila mtu na wito wake, tusigombane. Ibrahim akaambia Lutu, chagua kaka, wito wako ni wapi? Sodoma iko pale, kwenye utaniachia mimi nitalisha kondoo, kwenye utaniachia nitalisha kondoo. Mwenzetu akachagua mahali anaona pana chipuka. Lutu akaenda kule, kumbe ni Sodoma na Gomora kule, matatizo. Ibrahimu alipoachana tu na Lutu, Mungu akamjia usiku kumuonesha sasa programu vizuri. Ndugu yangu, kuna mambo mengi tunaambiliwa na Mungu tufanye. Tuko na balutu na wengine tuko na atuheshimu. Tunasema kila mwaka tunakia Israel, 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 Israel. Tukitoka hapa hivi, je, yale tuliyosema hapa tunaendelea nayo? Tatizo. Tunarudi tena mwaka kesho, utaweza tunarudilia tena pale pale. Je, tunashika yale Mungu anayotuelekeza kufanya? Nilipoendelea kuangalia mambo ya Kongo, nikakuta mtu mmoja anaitwa Alain Moloto. Mnamfahamu, alishakufa.
Mwimbaji wa Injili. Wakati anataka kufa Alain Moloto, Mungu alimfunulia, anaona mbinguni kumnashuka nini? Sanduku la agano. Linabebwa na nani? Na malaika. Mwenye anapenda asikilize YouTube ya Le Plan de Dieu sur le Congo ya Alain Moloto. Yeye peka na bisema. Ukipenda soma kitabu chake alichoacha anaandika kabla hajafa, utakuta ndani. Hatuseme mambo ya kupapasa. Akaona malaika anashuka na nini? Sanduku wa malaika wanaenda Amerika, wapi? Amerika wanapenda ishuke inakatala. Wanaenda Europe ishuke inakatala. Wanaenda Asia, anaona imezunguka. Alain Moloto haiko Mbembe. Ni mtu wa Kinshasa huko. Sasa akaona inaenda Afrika. Afrika anaona kila nchi inapenda ishuke kwao. Hapana. Kisha nyuma akaona inashuka Kongo, hakuoneshwa mahali. Bwana asifiwe. Je, hiyo Kongo sio Kongo kweli inachaguliwa? Si imechaguliwa? Unaona manchi zote haikupokea agano, sanduku la agano la Mungu. Kongo ndio imepokea. Sasa wewe Kongomani unajua hivyo? Amone kama tuko na moto, moto iko na inatuwaka muichi. Hiyo sanduku hiyo peke ni moto, ishakuwa moto. Kama amuzingatie masharti ya hiyo sanduku, matatizo. Mimi nilienda kuta habari za sanduku hapa kwenye niko, niliendaka kum 2022. Sasa nikakumbuka, Mungu akaniambia kumbuka. Kumbuka. Niliwaita mu 2021 nyinyi watu wa Ubembe Conference. Nikawaambia mchagueni watumishi kutoka kila sekta. Tanganyika kukatoka wa pasteri watatu, Mtambala wa pasteri watatu, Nganja wa pasteri watatu, Lulenge watatu na Itombwe watatu, na wanabii wakawa watu na mtoto wakawa watu 25. Waliambiliwa enendeni Ubembe huko fasi kunaitwa Alembelembe tarehe 29 mpaka 31, 31, 31 mwezi wa 3 2021. Ndio cha kushangaza sasa, baada ya kuomba kule, kumbe Mungu alienda fanya agano tena. Agano ya nchi ya Kongo akaifanyia Ubembe. Bwana asifiwe. We utapinga? Nani alimuita? Sisi tuliitwa tu, njoni, hatukujua tunaenda fanya nini. Tusifie ile. Hata Ibrahimu aliitwa hakujua kama atakuwa nani. Baadaye watu wakatii. Kule Mungu akasema nimewachagua nyinyi Babondo kama nilivyochagua Ibrahimu ajili ya nchi yenu ya Kongo na ajili ya ulimwengu mzima. Tusi mwenyewe kwa mbondo tusikwazike. Nawaambia yale Mungu aliyofanya kama vile alivyomchagua Ibrahimu.